Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Utaniwia radhi leo ibada imechelewa kuja kwa wakati, lakini Bwana ni mwema na tunaenda kuwa na siku yetu ya 25 ya mfungo wetu. Ni matumaini yangu ya kwamba ulishaanza mfungo na ukisubiria prayer point ukiwa katika hali ya utulivu katika ulimwengu wa roho. Na tunaenda leo kuwa na prayer point ambayo tunamsihi Bwana ya kwamba asije akaruhusu baraka zetu kupeperushwa. Yaani Bwana asizipeperushe baraka zetu wala asiizuie nchi kutoa matunda. Asipeperushe baraka zetu wala asizuie nchi kutoa matunda. Tunaongea na Mungu leo. Hatuongei na nguvu za giza, tunaongea na Mungu leo. Yaani hii prayer point inatuhusu sisi na Mungu, kwamba kuna nyakati ambazo tunaweza tukakosea halafu mbingu zikazuiliwa zisitoe baraka. Lakini pia na nchi inaweza ikazuiliwa isitoe umande wala isitoe matunda. Kwa hiyo leo tunaongea na Mungu, tunaambia Mungu tunaomba utusaidie. Utusaidie. Adui anapotaka kutudanganya, we Mungu tusaidie. Ni kati ya sisi na Mungu. Tunamwambia Mungu atusaidie kwamba hata pale ambapo tutakuwa tunapewa maelekezo, atupe neema ya utii. Roho Bwana atusaidie ili tusije tukaingia kwenye uharibifu wa Mungu kuzuia baraka zisitujilie ama kuizuia nchi isitoe baraka za matunda yake ama isitoe umande. Kwa hapa ni kati ya leo, ni kati ya sisi na Mungu wetu. Hapa shetani hahusiki kabisa. Tunaongea Mungu na watoto, baba na watoto. Na tukiangalia kwamba kuna namna Mungu mwenyewe unaweza tukakorofishana naye akazuia baadhi ya vitu visitokee kwetu. Shetani hahusiki, ni Mungu anakuwa yeye mwenyewe kati ya sisi na Mungu. Kuna vitu havijakaa sawa, unakuta anazuia baadhi ya vitu. Sasa kama hauna maarifa unaweza kuanza kumkemea shetani, kumbe shetani hahusiki, ni Mungu. Na tunaona hapa kuna kesi moja hapa nataka tuisome, na ndipo tutakapopata msingi wa prayer point yetu ya leo. Ukisoma katika kile kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari kuanzia wa 8, Biblia inasema, pandeni milimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipo vileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani, asema Bwana wa majeshi? Ni kwa sababu ya nyumba yangu iliyo hali ya kuharibika. Wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake, basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa, mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Aliyezuia hapa sio shetani, ni Mungu mwenyewe. Kazuia nchi isije katoa matunda wala isije katoa umande. Mbingu zimezuiliwa zisitoe umande. Umande katika lugha ya kiroho ni baraka. Unajua kuna nyakati ambazo baraka zimezuiliwa, shetani amezuia mapepo na lile jeshi la mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Huwa mara nyingi ninasoma sana huo mstari wa Efeso ile sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 12, pale ambapo protocol za uharibifu zinaonyeshwa katika giza, kwamba vile ambavyo wakuu wa anga, ama tuongelee kwa habari ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, wakuu wa giza wanaanza kuoperate kwa haya majeshi ya pepo wabaya, wanaweka uharibifu, uharibifu unampata mtu, anaanza kuhangaika. Lakini huo ni upande wa giza. Lakini kuna nyakati ambazo tunaona kibiblia Mungu anazuia baraka zisimfikie mtu. Na tumeona hii hapa hata tunaposoma kitabu cha Malaki, tunakuta mtu asiyetoa fungu la 10 anazuia mfumo wa kubarikiwa kwake unaharibika, anaharibu mfumo, ana corrupt ule mfumo, system ya yeye kufikiwa na baraka za Mungu.
Shetani anamdanganya mtu asitoe fungu la kumi, lakini shetani yeye hahusiki kwenye kumzuilia yule mtu asifanikiwe. Anatufitinisha. Ulishaonaga kwamba watu fulani wanagombana, lakini kumbe kuna mtu pembeni yeye ndo anayewachochea hawa watu wagombane. Katika hiyo kesi sasa shetani ndio yupo kwenye ile mistari ya Malaki. Unaona pale shetani anakuwa yeye anawadanganya watu wasitoe fungu la kumi ili kufanya kucorrupt mfumo ambao unaruhusu zile baraka kutembea. Na tunaona hapa pia maandiko yanaeleza kwa habari ya mbingu zinazuia operation za baraka kwa mtu. Sasa mimi sijajua hapa kwenye kitabu cha Hagai wameeleza kilichowakuta wale Israel, wana wa Israel, kilichowakuta pale Yerusalemu, kwamba walipotoka katika nchi ya uhamisho, waliporudi kila mmoja aliendelea kuwa bize. Walipokuwa wakisikia miito ya kuihudumia nyumba ya Bwana, hakuna mtu aliyejali. Kila mtu alikuwa anakimbilia kuyafanya makusudi ya maisha yake na nyumba yake na familia, kwa sababu ni muda mrefu hawakuwepo, walikuwa uhamishoni kwa miaka mingi, sasa wamerudi. Sasa unakuta Mungu akazuia, akaona kwa kuwa hawa watu wako bize sana, plani za maisha yao zote zinajitazamia wao, akazuia baraka zisiende kwa ule mfumo, wakaucorrupt wao wenyewe. Halafu mbingu zikazuiliwa zisitoe umande, halafu ardhi au nchi ikazuiliwa isitoe matunda. Wakajikuta wanahangaika sana kuzalisha, lakini hawaoni manufaa. Wanapigana kupata kazi, wanafanya kazi, wakipata mishahara wanaiweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka, halafu hawaelewi, wanaendelea kuomba, wanaendelea kufunga, mbona hela hazina matuo, mbona fedha zikija zinaondoka, mbona zikiingia zinapata shida, shida inatokea, zinaenda kutumika. Wakaendelea kumlilia Bwana, wanafunga, hawajui chanzo. Yamkini kuna wengine wakageuka wakaanza kukemea nguvu za giza, wakaharibu madhabahu ya kipepo, wakafanya kila uharibifu, wakaharibu kwenye madhabahu za familia, wakaingia hadi ndani huko kuharibu hadi ndani kabisa, kushughulika kiroho. Kumbe hiyo kesi haimhusu shetani, wala haihusu madhabahu za familia, wala haihusu uchawi wa ukoo, bali zinamhusu mtu na Mungu wake, yani mtu na Mungu. Kama hivi leo unavyoenda kusema mfungo wetu wa leo na vile ambavyo tunaenda kuongea na Mungu wetu siku ya leo ni kwa habari ya Mungu anaongea kama baba na watoto, kwamba kuna vitu Mungu tusaidie, kwamba tuwe na jicho la rohoni na sikio la rohoni kukusikia wewe. Zuia kabisa kusije kukatokea hitilafu kati yetu sisi na we Mungu, halafu ukazuia baraka kutoka kwenye chanzo cha baraka zetu, halafu ukazuia na nchi isiweze kurespond kwenye zile baraka ambazo zinatakiwa zitokee kwenye hiyo nchi baada ya kuwa Mungu ameiamuru itoe baraka. Kwa hiyo tunapoenda kumlilia Mungu, yamkini hata hivi sasa hivi kuna mtu mmoja anafunguliwa ufahamu wake, muda wote katika changamoto anazopitia anashughulika tu na shetani, lakini kumbe kuna nyakati, ndio maana tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu kutuongoza kujua chanzo cha tatizo ni nini. Kuna nyakati shetani hahusiki, ni wewe tu mwenyewe. Kuna kesi nyingi sana, kesi nyingi ambazo unakuta watu wamefarakana na Mungu, shetani hahusiki. Unakuta kuna kesi kama ukisoma kitabu cha Ufunuo unaona kuna kesi ya kanisa la Waefeso. Mungu anawaambia kwamba ninyi, mimi na ninyi tuna shida. Ni kweli ninyi ni watu wangu, lakini tuna shida ninyi. Ndani yenu ninyi mnanijua, mnanipenda, lakini si kwenye upendo wa kwanza. Anadai upendo wa kwanza. Sasa kama kuna, anasema hivi, rudini mkaangalie ni wapi ambapo mlikosea na mkaupoteza upendo wa kwanza. Akasema hivi, yarudieni matendo ya kwanza, mtubu, yarudieni matendo ya kwanza. Anasema kama msipofanya hivyo, naja kwenu nitaking'oa kinara. Sasa kung'oa kinara ni zile baraka ambazo zipo ndani ya mtu zinang'olewa. Anayeng'oa sio shetani, anayeng'oa ni Mungu, kwa sababu kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Na tena anayeng'oa anang'oa kwa watu waliokuwa ndani yake, yani watoto wake kabisa, anang'oa kile kinara. Na ndio maandiko yanavyosema, kwa sababu wale watu kwa sababu wamepoteza upendo wa kwanza. Usidhanie tu Mungu anaacha kuwabariki wale watu ambao hawajaokoka tu. No, no. Hata wale watu ambao wameokoka, kama kuna vitu vinawafarakanisha na Mungu, kuna namna unaweza kukuta wanapitia changamoto. Halafu mtu anajiuliza, hivi nakosea wapi mimi, mapepo yamenishikilia. Si kweli. Angalia na Mungu, je, kuko salama? Yaani kabla haujarudi kwanza kukemea giza kwa jambo lolote, nikupe tu tekniki hii, nikupe formula hii nyepesi ambayo itakusaidia. Kabla haujaanza kugombana na shetani, Angalia mahusiano yako na Mungu kama yamekaa sawa, kwa sababu sio kila uharibifu unatokea kwa shetani. Kuna mwingine uharibifu ni Mungu ameuzuia, ameuruhusu utokee, amezuia zile baraka. Kwa kabla haujaanza kukemea mapepo na kumangalia ibilisi, angalia mahusiano yako na Mungu. Ukiona mahusiano yako na Mungu yamekaa sawa, geuka upande wa giza, anza kuharibu, anza kuvunja, anza kubomoa ili uziteke baraka zako. Kwa leo hatuangalii vile ambavyo shetani ataingia atafanya uharibifu kwetu. No, tunaangalia vile ambavyo mimi na wewe mbele ya Mungu wetu, kama kuna kitu kinaweza kikatufarakanisha hata zile baraka zikaondolewa, basi Mungu tunaomba tusaidie, kwa sababu Mungu atatusaidia pale ambapo tumeomba msaada. Kwamba hapa tunaomba Mungu, hata kama tutakuwa tuna udhaifu, adui akitaka kutudanganya tusaidie. Hatutaki kufarakana na baraka, hatutaki kuingia kwenye udhaifu, hatutaki kuingia kwenye uharibifu, hatutaki kuingia kwenye kufilisika eti kwa sababu tumekorofishana na wewe Mungu. No, kwa sababu kama umekorofishana na Mungu, unajua kesi ya mtu na Mungu ni mbaya sana kuliko kesi ya mtu na shetani. Yaani ni mbaya sana, na nitakuja kuelezea kwa nini ni mbaya siku nyingine, ili upate kufunguliwa katika ufahamu uelewe. Hamna kesi ngumu kama kati ya mtu na Mungu. Hiyo ndio kesi ngumu kweli, kwa sababu msaada wetu ndio unatoka kwa Bwana tunapopigana na adui. Ukikosana na Mungu huna msaada, kwa sababu yeye anabaki tu kukuangalia. Yani unaenda wapi? Yani umekosana na unajua ukikosana nje huko baba anaanza kukupigania, lakini umekosana na baba, kesi yake ni ngumu sana. Lakini kwa upande mwingine pia ni kesi nyepesi. Ni ngumu sana, lakini ni nyepesi kwa sababu ya kanuni ambazo Mungu ameziweka mbele yetu za toba, za utakaso, za urejesho, za kupatanishwa, za kuondoa viambaza vya kati vilivyotutenga na mambo mengine kadha na kadha. Lakini ugumu wake ni kwamba hauwezi ukamkemea Mungu, huwezi ukamvunja Mungu, huwezi ukaita moto kwa Mungu. Hivyo vitu, silaha hizo ni za upande wa giza. Sasa huku kwa Mungu pia kuna silaha zake ambazo ni kesi ngumu, kwa sababu ni lazima ukubaliane na Mungu na ukae, yani hamna ubabe huko kwenye giza. Wale wanaokuaga kwenye huduma pale wanaelewaga. Kuna watu wana mapepo. Wiki iliyopita kaniuliza akaambia, wewe Pastor Myamba, kwani wewe una shida gani kuharibu madhabahu ya familia ya huyu mtu? Mbona wewe sio mwanafamilia? Nikaambia sasa ninavunja kibabe. Yaani nyinyi mmevamiwa tu. Mimi sio familia ya huyu mtu, lakini kwa sababu huyu ni mtoto wangu wa kiroho, ninakuja kwa staili hiyo, hata kama nyinyi mtakuwa mna misingi ambayo mmeiweka inayowapa uhalali kwa huyu mtoto, ninakuja kibabe. Hivi nadhani huo ubabe naupata wapi? Mimi mwenyewe nina ubabe gani? Ila yule aliye nyuma yangu ambaye ananitangulia mbele yangu, huyo ndio mbabe, na mimi nasimama nyuma yake, naleta ubabe kwa jina la huyo mbabe ambaye ni Yesu Kristo. Lakini hasa kama umekorofishana na Yesu, huwezi enda kibabe. Inahitaji level za juu za unyenyekevu ili uweze kupatana na Mungu, urejeshe ulichokipoteza. Unaangalia hapa kina Zerubabel, ukisoma vizuri hapa, huu ujumbe ulikuwa unaenda kwa kina Zerubabel, halafu ulikuwa unaenda kwa kina Yoshua. Utaangalia wale watu waliweza kumkubali Nabii Hagai, wakajinyenyekeza, wakaenda wakakata fito, wakaijenga nyumba ya Bwana, utukufu wa Bwana ukashuka ulio mkuu kuliko ule wa mwanzo. Kwa ni lazima umuombe Mungu ya kwamba akusaidia kwamba upate maelekezo kutoka kwake, usipingane na maelekezo. Unajua shetani anaweza kukufanya ukaondoka kwenye ama grupu ama usisikilize ibada ili ukose maelekezo huko mbele ya safari yanayokupasa uyasikie. Halafu unajikuta umefarakana na Mungu hata pasipo kujua. Halafu kajikuta ghafla mbingu zimezuiliwa hazitoi umande, nchi imezuiliwa haitoi matunda, tayari ushaingia kwenye shida. Kwa hiyo ni lazima umwambie Mungu kwa tekniki yoyote shetani atakayoitumia, ninaomba Mungu, mimi na wewe tuwe tuna makubaliano, tuwe tuna agano ya kwamba utanisaidia kwa rehema na neema, wala nchi hatutafikia kwa nchi kuzuiliwa isitoe umande, hatutafikia kwa mbingu kuzuiliwa isitoe umande, wala nchi kutoa matunda. Tusifike huko. Mungu liye hai, tusifike huko. Mimi ni mtoto, wewe ni baba, sema na mimi, tusifike huko kwenye kuzuia baraka kutoka kwako. Ni bora shetani aje tumpige wote, mimi na wewe Mungu, lakini si mimi na wewe Mungu kufarakana. Tusifike huko. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunajiweka wakfu kwa ajili ya nguvu ambayo unaenda kuiachilia kwenye mfungo wetu wa leo na upatanisho ambao Mungu liye hai na agano naloenda kuliweka la sisi kuto kufarakana na wewe.
Mungu uliye hai, tusaidie kwa namna iwayo yote. Hatutaki mafarakano na we Mungu wetu, wala tusifike huko ambako mbingu zitazuiliwa zisitoe umande na nchi ikazuiliwa isitoe matunda. Tusifike huko ambapo fedha tutaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Tusifike huko. Udanganyifu wote wa giza tusaidie Bwana. Uharibifu wote wa giza tusaidie, tutie nguvu, tuimarishe. Tunaomba msaada wako Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Sasa nataka mtu mmoja ashike sadaka ya makubaliano. Shika sadaka ya ulinzi wa mbingu kuachilia umande na nchi kutoa matunda. Utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Haya sio maombi madogo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo patakuwa na kavita fulani hivi, pambana mpaka uhakikisha unafanya kile ambacho roho yako na moyo wako unakusukuma kufanya. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.